Yoyote ambayo haina ufahamu wowote wa kifalme, na kama hata ukileta taarifa nzuri kama sio za kifalme, walikuwa wapokei mpaka wao wenyewe. Na huyu Mathayo alikuwa ni Myahudi, yeye alikuwa ni mtoza ushuru, naye pia alikuwa na tabia hiyo hiyo. Lakini Yesu alipotazama jinsi walivyo na tabia na tamaduni zao na jinsi wanavyoendesha katika koo zao, Yesu alipoingia katika yale masinagogi yao alianza kufundisha, na alianza kuwafundisha alikuwa wanafunzi kama ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale baada ya kuona tabia hiyo si nzuri, alianza kuwafundisha juu ya upendo. Ndio hapa anasema kwamba ndugu zangu, upendo huu mlio nao, ukisoma kile kifungu cha 43 anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na mchukie ndugu yako. Yeye Yesu baada ya kuona kwamba ule upendo upo, lakini sasa akawaambia kuna sehemu yoyote imeandikwa kwamba mpende jirani yako lakini umchukie adui yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asilimia ya wengi ambao wana upendo kweli, lakini wana upendo wa ndugu na ndugu. Anaweza akawa hata jirani yake anampenda na akaonyesha kweli anampenda, lakini akifikia kwa adui, adui ambaye amemchukia, anaziba na kinywa hata kumsalima msalimu. Na hakuna kinachoathiri kama dunia hii kama mtu amekuibia pesa au amekutapeli awe amekupora au amekumibia kule nyumbani, utatamani hata kusalimia usalimia naye. Lakini Yesu anasema kwamba imeandikwa wapi kwamba mpende jirani yako lakini mchukie adui yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu pale anasema kwamba, usema mstari wa 44 anasema, lakini mimi nawaambieni ndugu wapendwa, wapendeni adui zenu na waombeni wanaowaudhi. Na mtu akifanya aina yoyote kwako, akatengeneza uadui, na maana yake anatengeneza chuki. Lakini Yesu anasema kwamba ingawa amekuchukiza, ingawa amekuibia, ingawa amekuudhi, lakini Yesu anasema kwamba waombeeni ndugu hao wanaowaudhi, wapendeni ndugu zenu, niwapende adui zenu, na mkishawapenda muwaombee. Na kwa sababu ya tamaduni ambazo zimekwisha kutukamata na tabia ambazo zimekwisha kutupata na desturi, na hapa tulipo wengi wana koo zao na wana mila zao mbalimbali, wengine walikwisha kufungwa kabisa, yaani hata kama adui akitokea hata kumsemesha amsemeshi. Lakini Yesu anapindua, anasema kwamba imeandikwa wapi kwamba jirani mpende lakini mchukie adui yako? Anasema bali wapendeni adui zenu, wapendeni, na tena ukishawapenda waombee. Na ndio wanasema kwamba kichwa cha habari kinasema kwamba upendo kwa Wakristo. Sisi tumekwisha kuwa Wakristo tayari, maana tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, maana kwamba tumejawa na upendo wa Mungu, tumejawa na upendo wa Yesu Kristo. Na Yesu anafundisha kwamba adui akitokea mpende na umwombee, kwa sababu amefumba macho, hajui anayokwenda kulifanya. Lakini upendo huu umegawanyika katika sehemu mbili. Nimesema kuna upendo wa Mungu na kuna upendo wa wanadamu. Sasa hili swala ambalo Yesu analizungumzia ni upendo wa Mungu, na Mungu alitupenda kwa alama ya kudhihirisha kwamba Mungu alitupenda, alimtoa mwana wake Yesu Kristo, mwana wake pekee pekee. Yaani kwa kila unasema kwamba ikinege, wale wasema wasio kwa Msamehe sana. Lakini kwa kuonyesha kwamba ni alama kwamba aliwapenda wanadamu. Mwana pekee ni mwana ambaye ni wa kupenda sana, huwezi mtoa kwa sehemu yoyote ile. Lakini alipomtoa Yesu Kristo alionyesha upendo pekee kwamba aje kuwa mwokozi wa wote wenye dhambi. Hiyo ni alama ambayo Mungu aliifanya na hatuwezi kusahau. Kila mmoja anasema kwamba ninamshukuru Mungu, nimeokolewa na Yesu amenikomboa katika utumwa, na mimi mwenyewe nimetoka katika utumwa wa shetani. Hii yote ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ni alama ambayo huwezi kuisahau kamwe, hata siku moja. Utasema kwamba hata ukienda sehemu ile alama nyingine ya kutokuwa na upendo, ya chuki ikitokea inakosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma pale nasema kwa ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, hawafanyi mambo hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Hiyo ni tabia ambayo ya kitamaduni yetu ambayo imezagaa. Watu wanapenda wale wanaowapenda, tena wanawaamkia wale ambao wanaona wanafaa. Sasa Yesu anasema kwamba mkifanya hivyo mwapata thawabu gani? Mwapata utukufu gani? Akasema kwamba Bwana Mungu yeye tena alilolifanya huwanyeshea wale wasio haki, waliobaya, anawanyeshea mvua. Mvua ikinyesha wote, hakuna kubagua. Hakuna wote wanaona kuvuna kule, wanavuna wale wachawi wanaenda wanavuna, wazinzi wanakwenda kunavuna, naona waizi wanaenda wanavuna, lakini Mungu hakubagua. Yesu asifiwe sana. Hebu na mpigie Yesu makofi. Yesu anasema kwamba ninyi ni wana wa Mungu, fanyeni kama Mungu alivyo. Tabia ya Mungu, yeye ni wa upendo, hana upendeleo. Lakini kuna kitu anakifanya. Kama ukimpokea Yesu Kristo, unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Hakubagua. Mvua inaponyesha haibagui ni shamba la nani, wale wenye haki na wasio haki. Baraka kama ni baraka, Mungu habagui. Ukipokea baraka hata kama ni mwanafunzi, unabarikiwa mtihani unafaulu na unasoma kwa amani. Ukiomba kama unaumwa, uponyaji unashuka. Ukiomba umekosa kitu tayari uliweza, unashuka. Kama haujapata mimba, ukimwambia Bwana unapata mimba. Sema Yesu asifiwe sana. Na kama tumekuwa wana wa Mungu, hata Biblia inasema kwamba watu wa mataifa nao wanafanyaje? Wale watu wa mataifa nao wanafanya hayo hayo. Hebu jichunguze kwamba upendo ninaofanya katikati ya ndugu, katikati ya jirani, katikati ya ndugu yangu, je, ni tofauti na wale wa mataifa? Maana hata watoza ushuru nao wanafanya hayo hayo ya kuchukia, na wale wa mataifa nao wanafanya hayo hayo. Maana wanasalimia, wakisalimia wanasalimia kwa upendeleo, wakicheka wanacheka kwa kutofautisha. Hiyo ni tabia ya unafiki. Yesu alikataa, akasema hapana, wapendeni adui zenu na waombeeni. Ukimwombea adui yako atafunguliwa mlango, naye atatambua kwamba upendo wa Mungu ukoje. Atamtambua kwamba na mimi niende kwa Yesu Kristo nikapate kuokolewa, nikauangalia huo upendo usio na upendeleo. Maana tazama, Mungu hakufanya upendeleo. Hata mvua ikinyesha inaonyeshea wote, walio haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa kule Dar es Salaam, Nikiwafanya kazi ya ulinzi. Sasa siku moja mimi wakanifanyia njama, nilikuwa ninazungumza habari za Yesu Kristo. Kulikuwa na magari yanakuja kutoka Arusha, yanakuja yamepakia vitu mbalimbali, lakini tulikuwa tunalinda, maana wale walinzi ni hatari sana. Tunalinda mapikipiki, tunalinda mtenge, tunalinda mastoo ya mchele, tunalinda mastoo ya mahindi, tulikuwa tunalinda vitu vingi sana na maspea ya magari. Lakini kulikuwa na magari yanatoka Arusha, malori makubwa yanayopenda kuvutana vutana. Sasa wale madereva walikuwa na tabia moja ya unafiki. Wakija wanakuja pale kwenye steeringi, wanakuja na kuku amesimama mbele, dereva ameshika steeringi na kuku yuko kwenye steeringi. Wakifika katika ile godown yetu katika geti, yule kuku wanateremka naye. Wakienda kuongea na sisi walinzi, wanateremka na yeye na zile kuku wanaziweka kama hapa. Sasa kwa sababu mimi Roho wa Mungu akanishuhudia akasema kwamba kwa nini usiwaambie habari za Yesu Kristo? Nikashuhudia habari za Yesu Kristo, sema madereva mnatupenda na mnakuja mahali hapa tunaongea vizuri, lakini ninajiuliza katika kumwabudu Mungu, mimi mnamwabudu Mungu yupi? Maana ikiwa Mungu amekupatia kibali kuendesha gari kwa amani na kutoka Arusha umefika hapa salama, naona mkija na kuku zinakuwa kwenye steering na mteremka materemka nazo, halafu nakuja hapa mnaongea na kuku ziko mahali hapa. Hii tunaita ni sanamu, hamjampendeza Mungu. Basi mumwamini Yesu Kristo ambaye ana upendo wa ajabu, alitoa nafsi yake kwa ajili yenu, na upendo huu ulidhihirisha kwamba watu wote wakombolewe, watoke katika utumwa. Huo utumwa mnaotoa na kuku, mnatoa kwenye gari, mnaingiza kwenye gari, mnasafiri na kuku, ni utumwa wa hatari, ili kwamba mpate kupona. Yesu asifiwe. Mtu mmoja alichukua ubao mkubwa akanitupia. Bahati nzuri nikasema Yesu, nikakinga kidogo tu ule ubao ukagonga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taarifa zikaenea katika lile godown, zikaenea sema kuna mtu mmoja mlokole anatuudhi sana, huyo mtu tunatakiwa tumtoe. Basi kukatokea majambazi ambao wanataka kubomoa lile nani godown ili wachukue mali. Nikakuta wamekwisha kufanya kikao. Walipofanya kikao ni majambazi, wakaongea na ndugu zangu, mimi sipo. Basi kama jioni inakuja, nikakutana wale majambazi wamenisubiri wakiwa sita. Mtu mmoja kabla sijaingia kwenye geti alikuja kunisalimia, akasema hivi, wewe ndugu ndiwe mpenzi wa Mungu? Nikasema ndio, kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu nina nguvu ya Bwana. Sema amen. Niliposema hivyo nilisikia kama ninapandishwa juu. Kumbe ile jamaa ameandaa ngwara kubwa teke kwamba nipige ili kwamba nilale nikamkie chai. Mimi nakuta Mungu kama vile amenipandisha, niko juu juu. Alipoona nimefanya hivyo, ile ngwara yake imekwenda kapa, akaanza kutafakari, akasema basi kwa jinsi hivyo imekuwa ni mpenzi wa Mungu, tunakuona kweli wewe unampenda Mungu. Akasema ndiyo. Basi utatuona, utatutambua, maana tumeshasikia habari zako humu ndani kwamba unaeleza habari za wema kwamba watu hawezi kuiba wala nini. Sasa tuishaongea ndugu zako, wewe uhai wako utataka tuutoe. Yesu asifiwe sana. Mimi niliingiwa na hofu, lakini kwa sababu nilikuwa na Yesu Kristo sikuwa na mashaka, kwa sababu nilikuwa na upendo wa Yesu Kristo, upendo ambao sio wa kuficha ficha. Maana wengi wakishasikia hatari wanaanza kusema, nikianza kusema habari za Yesu hapa nitakuwa napigwa, tapata mzinga hapa. Niombe ndugu, usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ambao Yesu ameuzungumza ni upendo ambao ni wa kweli. Anasema kwamba wapendeni adui zenu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, wale ndugu wala sikuwachukia. Nilijua kwamba wamefungwa, tukaendelea kuongea nao kwenye geti, basi wakaona chukua gari wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upendo unaweza kuwa unazunguka katikati yako, ukawa na jirani yako, Ukawa na ndugu zako, ukawa mwenyewe katika familia, ukawa katikati ya ndoa, ukawa katikati ya wanafunzi. Upendo wa Mungu haubagui. Upendo wa Mungu ni upendo unaoleta furaha. Upendo wa Mungu hauna hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wakisema nikimpenda yule kwa sababu ni mchawi, wataona kama sisi tunashirikiana naye. Una upendo wa ujasiri. Mwombee yule ndugu hata kama ni adui, na ukishatambua ni mchawi, huyo ndio nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ninapoishi walisema kwamba hicho kiwanja kina wachawi, na yule mzee aliyeniuzia alikuwa amefiwa na mtoto, akasema ndugu, naenda hapo lakini wachawi wameua mtoto wake. Nikamwambia ndugu, mimi wachawi ndio nawapenda, maana rafiki zangu, maana hawajui wanayokwenda kulifanya. Haleluya! Na upendo umegawanyika sehemu mbalimbali. Kuna upendo ambao umegawanyika katika tabia. Upendo ndugu zangu una tabia, una tabia sana, tabia kubwa. Tabia ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe. Mungu ni mwaminifu, ni tabia, na hakuna upendo alionao mtu mwingine. Upendo tunauchukua kwa Mungu mwenyewe, maana alionyesha tena, alionyesha kwa Ibrahimu akasema, mtoe mwana wako huyu Isaka. Isaka alipotii tayari, Isaka na Ibrahimu alipotii kumtoa mwana wake Isaka, Mungu alimbariki, lakini alionyesha ujasiri kuwa nikipewa alama na Mungu amesema nitatii. Na upendo wa uaminifu ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini upo upendo tena ambao wana tabia hiyo ambayo ni ya pili. Nasema kwamba tabia ya pili ya ujasiri. Ndugu zangu, upendo kama Biblia inavyozungumza una tabia ya kutokujivuna. Upendo hauhesabu mabaya, ndio tabia yake. Haleluya! Upendo hauhesabu gharama. Biblia inazungumza. Kuna mtu mwingine anampenda ndugu, lakini anahesabu gharama za huko nyuma. Pamoja na kwamba tunaongea, lakini hebu natazama huko nyuma. Ibilisi anakukumbusha yale ya nyuma, kama alikupiga, hata kama ni katika ndoa au alikuibia, sasa lakini pamoja na hayo siwezi kumwombea, maana tazama huko nyuma. Lakini upendo na tabia moja, hauhesabu gharama hata kidogo. Naomba ukiwa na upendo wa Mungu usihesabu gharama, ndiyo tabia ya upendo. Sema amen. Upendo haufikiri fikiri kwamba mimi niko hivi, haujivuni. Upendo ndio tabia yake, au na majivuno yoyote na kulinga. Biblia inasema, soma katika Wakorintho kwamba upendo haujivuni kamwe. Kuna mtu mwingine katika upendo anakuwa mtu wa kujivuna tu, anaonekana kama yeye ni wa kwake. Mfano kama waimbaji, akishakuwa na kasauti kazuri tu tayari anasema kwa nini sikuwa katika ile kundi, ni nani ana sauti nzuri? Hiyo ni upendo wa kujivuna, kwa sababu unayemtumikia ni Bwana, hauwatumikii wanadamu. Unatangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Hautakiwi kujivuna na kujiona kwamba wewe ni bora. Mbona Mungu yeye hakuangalia walio wema na walio haki na wabaya, hata waovu anawanyeshea mvua. Mara mbona hakujibagua? Kwa sababu ni mwaminifu, anawanyeshea wote tu kwa uaminifu. Wewe ni nani hasa unayejivuna? Huo ni upendo wa unafiki. Yesu ndio maana alimkataa, akasema, ndugu zangu, wapendeni, wapendeni adui zenu. Maana wenyewe, lakini kwa sababu wamefungwa na tamaduni zao na mila zao na kama walivyozoea, basi upendo wao unakosa. Sasa katika ndoa unaweza kutoa mama anasema kwa kwetu si hatujazoea hayo. Sasa wana upendo wa nafsi, kwa sababu Mungu hakubagua jambo lolote kwamba niko hivi, alitoa. Na wokovu Mungu hajachagua awe nani, awe bubu, awe kilema, akimpokea Yesu Kristo anapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi.
Tabia ya upendo. Kwa hiyo tabia nyingine hiyo na upendo ni upendo ambao ni wa ujasiri. Kama una upendo, una ujasiri kwa sababu wewe umezaliwa na Mungu, maana utakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Utakuwa na upendo ule usiokuwa wa ubaguzi wala wa tamaduni fulani. Watakapo mataifa kutazama matendo yao, wakitazama matendo yalivyo, wamtukuze Mungu wetu ali hai. Piga makofi kwa Bwana. Fungua kitabu cha Yohana sura.